Kuna msemo mmoja unasema namna unavyofikiria kuhusu kitu kilichotokea ni muhimu zaidi kuliko kile ambacho kimetokea. Kwenye hii episode naenda kukupigia story ya mazungumzo kati ya ndugu mmoja aliyefika kwa mshauri baada ya jambo fulani kutokea kwenye maisha yake. Huyu ndugu alifika kwa mshauri kuomba ushauri baada yeye mwenyewe anavyodai kila kitu kupotea kwenye maisha yake. Kwa hiyo baada ya salamu akamwambia, nimepoteza kila kitu kwenye maisha na sioni sehemu ya kuelekea, sioni wapi nitaanza. Kwa hiyo nimekuja kwako kuomba ushauri, nini naweza kufanya? Mshauri akamuuliza swali la kwanza. Akamuuliza, una mke? Jamaa akajibu, ndiyo, mke ninaye na nina ndoa ya miaka zaidi ya 35. Mke wangu ni mzuri na nina uhakika hawezi kuniacha kwa namna yoyote ile. Mshauri akaandika pembeni kitu fulani. Then akamrudia akamuuliza tena, una watoto au una mtoto? Yule ndugu akajibu, nina watoto watatu ambao ni wazuri sana, wananipenda na siku zote wanajivunia mimi kuwa baba yao. Mshauri akamuuliza tena swali la tatu, una marafiki? Yule ndugu akajibu, ndiyo, marafiki ninao, na hata kwenye hili lililotokea marafiki zangu wameonyesha utayari wa kutaka kunisaidia, lakini watanisaidia kitu gani kwa sababu nimepoteza kila kitu? Swali la nne akamuuliza, jina lako ambalo ni brandi tuseme, ni jina ambalo linaheshimika au ni jina lisilokuwa na heshima? Akamwambia, ukweli ni kwamba kwenye maisha yangu yote nimekuwa mtu ambaye ninahakikisha kila kitu ninachokifanya kiko sawa, simkosei mtu, na kama nikimkosea mtu nikigundua naomba msamaha. Ikitokea tumepishana na mtu tunatafuta namna ya kusort out. Sijapenda kuacha makwazo na mtu, sijawahi kufanya vitu vya ovyo, sijawahi kujihusisha na kesi. Kwa hiyo jina langu nina uhakika ni jina linaloheshimika. Then akamuuliza, una afya nzuri? Akamwambia, ukweli ni kwamba afya yangu iko vizuri. Katika umri huu ambao nipo, siendiendi hospitali mara kwa mara, ninalala vizuri, nafanya mazoezi, nakula vizuri na niko vizuri. Akamuuliza, je, unaamini hii nchi ambayo upo ni sehemu sahihi ya wewe kuwepo, inaweza ikakufaa kwa ajili ya kufanya kazi zako na kufanikiwa? Akasema, of course, mimi naamini Marekani ni sehemu pekee ambayo kuna fursa, kuna usawa, kuna haki, kwa hiyo ni sehemu nzuri kwa mimi kuwepo. Sasa baada ya kumuuliza yale maswali sita, mshauri akampatia kipande cha karatasi yule ndugu ambacho alikuwa ameandika mambo sita ambayo alikuwa anajibu. Jambo la kwanza aliandika, nina mke mzuri na ndoa ya zaidi ya miaka 35. Jambo la pili akaandika, nina watoto watatu ambao wananipenda na kunithamini siku zote. Jambo la tatu akaandika, nina marafiki ambao wako tayari kusimama na mimi. Jambo la nne akaandika, nina afya nzuri. Jambo la tano akaandika, nina jina na brand inayoheshimika. Jambo la sita akaandika, ninaishi sehemu ambayo naamini naweza kufanikiwa. Then akamuuliza, ninafikiri uliniambia umepoteza kila kitu, ila tumegundua una vitu hivi hapa sita ambavyo unaweza ukavitumia kuwa vitu vyako binafsi ambavyo havijapotea kabisa. Yule ndugu akafikiria, then akamwambia, ukweli ni kwamba sikufikiria kwa umbali huu. Niliishia kwenye biashara, niliishia kwenye kazi, niliishia kwenye lile deal ambalo limeharibika, sikuenda umbali ambao wewe umenisaidia kwenda. Ukweli ni kwamba kwenye maisha yetu kila siku watu wengi huwa wanaishia kwenye vitu ambavyo vinaonekana hasa ndio vitu vinavyoharibika, vinavyopotea, vinavyoweza kuguswa na kuwa na sintofahamu. Lakini kuna vitu vyenye thamani na vya umuhimu sana ambavyo wengi wamebaki navyo mikononi, ila wanaendelea kuvichukulia poa kwa sababu kuna vingine wanahisi ndio vitu hasa vimepotea. Kama una mahusiano mazuri, kama una afya, kama una uzima, Kama bado uko hai, tumaini bado lipo. Kuna andiko moja kwenye Biblia nalipenda sana, nimesahau linatoka kitabu gani na mstari gani. Linasema ni heri kuwa mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Yaani simba pamoja na maguvu yake akiwa amekufa hakuna tumaini, lakini ukiwa mbwa ambaye uko hai ni bora kuliko simba ambaye amekufa, kwa sababu ukiwa umekufa hakuna tena tumaini. Kwa hiyo sijui wewe unapitia kitu gani, lakini kwenye mambo yote unatakiwa kufanya, tunasema careful analysis, utafiti wa kimkakati ambao unatuliza kichwa chako. Unajiuliza kabisa, kweli imeshindikana kwa kila namna, kweli nimepoteza kila kitu, kweli nimepoteza vitu vyote vya thamani, kweli nimepoteza sababu zote za kuweza kupambana. Kwa hiyo nimalize kwa kukwambia hivi, kwenye maisha yetu ya kila siku, be it unapitia jambo gani, umepoteza nini? Namba moja, unaweza kufanya tena baada ya kukosa au kupoteza. Namba mbili, unaweza kuanza upya kabisa au kubadilisha kila kitu. Yaani kama kila kitu kimeenda, ukisema okay fine, nafuta kila kitu, naanza moja. Namba tatu, siku zote lazima ujue una sababu zaidi ya bilioni kwa nini unatakiwa kufanikiwa. Na namba nne, unatakiwa kuelewa mafanikio yako sio tu kwa ajili yako, sana sana ni kwa ajili ya familia, ndugu, watu wanaokupenda, Mungu wako, jamii yako na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo kama ulikuwa unahisi umepoteza kila kitu, niko hapa kukuhakikishia kwamba bado hujapoteza kila kitu. As long as uko hai, una sababu zaidi ya bilioni kwa nini unatakiwa kurudi tena kupambana na kufanikiwa. Thank you so much kwa kunisikiliza. This is Coach Severino. Tukutane kwenye session nyingine.